Mbingu imetushushia baraka na kutuletea mjumbe maalum ambaye anakwenda kusema na sisi kile alichopewa na Mungu kwa ajili yetu. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Greg Terry, mchungaji, mwalimu na ni mhubiri wa kimataifa na mwimbaji kiongozi wa kuabudu. My friend, servant of God from America, Greg Terry, please come forward and give us what you have, what the Lord has installed in your heart today. Please.
Thank you, Bishop Sylvester,
Asante Askofu Sylvester,
my friend.
rafiki yangu.
Bwana Yesu asifiwe. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and we will be glad in it.
Hii ni siku ambayo Bwana amefanya na wote tutafurahia katika hiyo.
We thank the Lord for what he has done through Bishop and the church here.
Tunamshukuru Mungu kwa yale yote aliyofanya katika kanisa na katika huduma hii.
And we give honor to the Lord for all that he has done,
Tunampa heshima kwa yote ambayo ameyafanya
is doing,
na anayoyafanya
and he's going to do.
na ambayo atakuja kuyafanya.
And no matter what we are experiencing in the world right now, I'm here to declare to you that Jesus is still the King of Kings.
Na haijalishi mambo yote yanayoendelea hapa duniani sasa hivi, nataka nikwambie Yesu bado ni mfalme wa wafalme.
We bless all of those that are listening on radio or watching on the television or stream.
Tunawabariki wote wanaosikiliza redioni na wanaoangalia katika television.
May the power of the Holy Spirit touch us all this day through his word.
Na nguvu za Roho Mtakatifu zituguse sisi wote kwa kupitia neno lake,
And may we be changed in Jesus' name.
ili wote tupate kubadilika katika jina la Yesu Kristo.
I have a word from the Lord for you today in regard to relationship with God.
Nina neno la Mungu kutoka kwa Mungu linalohusiana na uhusiano na Mungu.
I just arrived from the United States on Friday,
Nimefika kutoka Marekani siku ya Ijumaa,
and currently the world is in a very new condition that we've never experienced before.
na dunia iko katika hali ambayo ni mpya, ambayo si ya kawaida.
It's a new experience that we are engaged in.
Ni hali mpya ya kiutofauti ambayo tuko katika.
But I'm here to tell you
Lakini niko hapa kukuambia
that there is nothing new to Jesus.
hakuna jipya kwa Yesu Kristo.
You see, right now, the coronavirus has captured the attention of the world.
Unajua huu ugonjwa wa coronavirus umeshika watu, kila mtu analiongelea jambo hilo.
But Jesus is still on the throne.
Lakini Yesu bado yuko kwenye madhabahu yake.
God has not forgotten about us.
Mungu bado hajatusahau.
God has not went away and hidden somewhere far from us.
Mungu hajaondoka na kwenda kujificha mbali na sisi.
The truth is,
Ukweli ni kwamba,
this is a great opportunity for the church to reveal the glory of God like never before.
na hii ndiyo fursa ambayo kanisa inabidi lionyeshe uweza wa Mungu anaweza kufanya.
And I'm not here to preach about the corona.
Na siko hapa kuhubiri kuhusu corona,
I'm here to preach about Jesus.
niko hapa kuhubiri kuhusu Yesu.
But the word corona,
Jina corona
by definition, means crown.
maana yake ni taji.
The crown virus.
Corona maana yake ni taji. Ni kirusi mwenye taji.
Well, I'm here to tell you there's only one crown
Na niko leo kukuambia kwamba kuna taji moja tu
and there's only one king,
na kuna mfalme mmoja tu
and his name is the Lord Jesus Christ.
na jina lake ni Yesu Kristo.
And this is the greatest opportunity
Na hii ni fursa kubwa
for us to reveal his glory.
na sisi kuonyesha utukufu wake.
I'm very thankful
Na mimi ninafurahia
to what Bishop said.
alichokisema askofu.
I am 100%
Nina 100% nakubaliana nalo 100%
in agreement in regard to the virus,
kuhusiana na kirusi,
in regard to the government,
kuhusiana na serikali
in regard to the World Health Organization,
na kuhusiana na World Health Organization, shirika la afya duniani,
in regard to being a believer in the Lord Jesus Christ.
na kuhusiana kuwa muamini wa Yesu Kristo.
Here is what we can say.
Hii inaweza kusema hivi,
It's complex.
ni kitu kigumu kidogo.
Jesus
Yesu
is the answer.
ndiye jibu.
Jesus is the healer.
Yesu ndiye mponyaji.
Jesus is the peace speaker.
Yesu yeye ndiye mwenye kuleta amani,
He will speak peace to you that are troubled.
na atakupa amani wakati wa hatari.